Ya Penalti.
Matuta.
Kiufundi na mchezo unaotazamaje? Karibu.
Asante. Mbona awali ya yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu. Tumemaliza mchezo salama, lakini pia kwamba siku ya leo tumekuwa wazima kiasi ambacho tumeweza kucheza mchezo wetu, na pia niseme tu niwape hongera timu ya Simba ambao wamechukua nafasi ya tatu, wametushinda katika mchezo wa leo, lakini all above all mchezo kwa kweli ulikuwa mzuri pande zote mbili, na ilionekana wazi kabisa kwamba timu ya Simba walikuwa zaidi wamepossess mpira zaidi kuliko timu yangu, lakini kuna sababu za msingi ni kwamba vijana wangu bado ni newcomers, wamekuja kucheza mashindano haya makubwa na mfululizo. Kwa hiyo ambacho kilichofanyika kwetu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba haturuhusu Simba kuweza kupata goli na hasa kipindi cha pili ili tuweze kufika katika hatua hii ya matuta, na kwa bahati mbaya tumepoteza, lakini yote kwa yote ni sehemu ya mchezo, na niseme tu kwamba game ilikuwa nzuri kwa kiasi kikubwa, game ilikuwa nzuri na tunakubaliana na matokeo ambayo kwamba tumeyapata. Si mwanzo mbaya kwa sisi kama Mbao FC, lakini tunaahidi tu kwamba tutazidi kujitengeneza basi mpaka ikifikia kama tutapata nafasi tena kwa msimu ujao, basi tutakuwa vingine zaidi. Nimalizie kusema nawapongeza sana timu ya Simba kwa kushinda katika mchezo wa leo, lakini pia niwapongeze sana vijana wangu kwa kuweza kucheza kwa dakika zote, jua kali, lakini pia waliheshimu hata ile mbinu ya kuweza kuwazuia Simba kwamba sisi tusishambulie sana, lakini nao wasitie goli, na imewezekana, wameweza kumudu. Kwa hiyo nawapongeza sana vijana wangu, asante. Yamewapa vijana wangu exposure ya kutosha kwa ajili ya kwenda kupambana vyema katika ligi, na ukizingatia kwamba tuliweza kufika kuingia hatua nusu finali tukiwafunga Gor Mahia kwa njia ya matuta, ime boost up morale ya wachezaji wangu kiasi ambacho kwamba hadi leo wako na good performance katika ndani ya kiwanja wanapocheza. Kwa hiyo niseme tu kwamba ime boost morale kwa kiasi kikubwa sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.